Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Miongoni mwa habari tulizonazo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, watu milioni 35 duniani wameathirika na mihadarati na mmoja kati ya saba ndio wanaopata tiba, yaonya ripoti ya UN. Ushindani katika biashara ndogo na zakati ni mwarobaini wa kufanikisha SDGs, na mashinani tutakuwa nchini Kenya. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Jumatano ya Juni 26 mwaka 2019, siku ya kimataifa ya kupinga matumizi ya dawa za kulevya. Karibu. Hii leo ikiwa ni siku ya kupiga vita matumizi ya madawa ya kulevya duniani, vituo vya kusaidia waathirika wa madawa hayo vimekuwa msaada mkubwa wakati huu ambapo Umoja wa Mataifa unasema kwamba watu milioni 35 ulimwenguni kote wana matatizo yatokanayo na matumizi ya madawa hayo, ili hali ni mtu mmoja tu kati ya watu saba ndiye anayepata matibabu. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
Nilikuwa nimeingia katika genge ambalo halikuwa sahihi katika maisha. Halikuwa genge zuri, genge ambalo limeweza kunitoa katika njia ya kuweza ya kutokuweza kuwepo karibu na
Kutana na Mashabon, meneja wa kituo cha Back to Life cha kusaidia waathirika wa madawa ya kulevya huko Kigamboni nchini Tanzania, akikumbuka hali ilivyokuwa zamani.
Unapokuwa katika utumiaji wa matakataka yetu haya ya drugs ene, unakuwa unatoka katika jamii, unataka unajitenga kwa sababu wewe ulivyo the way leo sivyo ambavyo ulivyokuwa nyuma.
Kituo hiki kimemrejesha utu, akisema kuwa
Kuna madarasa ambayo kuna session tatu. Kuna asubuhi tunasoma kujua hisia zetu, kwa sababu mpaka tunatoka katika lengo la kuweza kwenda kutumia, kwa sababu tulishindwa kumiliki hisia zetu, ya kwamba linakufika jambo zito, mfano baba amefariki na wewe unapata taarifa kupitia kwa mtu mwingine, ile shock na uoga na wasiwasi wa mabadiliko, unajikuta unaona ngoja nitafute kitu nibadilishe hisia, lakini kumbe wewe unaona starehe, lakini sio starehe.
Back to Life kinawapatia stadi za kazi pia, na hivyo wanasema.
Kwa hiyo kwenye kituo kwa muda wote tulikuwa nimekaa, kituo kimeweza kuwasaidia watu wengi, kimeweza kuwasaidia watu wengi. Kuna watu ambao kwenye jamii, watu wameoa, watu wana maisha yao, watu wanafanya vitu vyao, kwa sababu nguvu kazi ya taifa ilikuwa inapotea barabarani.
Pili Misana ni mkurugenzi mtendaji wa vituo vya Back to Life ambavyo kwa miaka 7 sasa tangu kuanzishwa kwake vimeleta mabadiliko chanya kiasi kwamba hivi sasa.
Tuna mafanikio makubwa, hali iliyopelekea hata serikali wao kukaa chini na kuamua kuzisupport hizi sober house. Sasa hivi tunavyozungumza, sober house zimetengenezewa mwongozo wa kuziongoza hizi nyumba ili basi ziweze kufanya kazi katika kanuni na sheria ambazo zimewekwa.
Na Pili anatoa wito wake kwa jamii akisema kwamba
Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana. Hapa tunavyozungumza sasa hivi tuna sober house nyingi Tanzania bara. Yote haya ni mafanikio kwa sababu watu wanaelewa nini tunafanya, wazazi wanakubali huduma yetu, wanapeleka watoto wao kwenye hivi vituo vya kusaidia waathirika wa dawa za kulevya na faida pia wanaiona.
kwa mujibu wa ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa leo, mwaka 2017 watu 585,000 walifariki dunia kwa matumizi ya madawa ya kulevya.
Na tukiendelea na taarifa hiyo kuhusu siku ya kimataifa ya mapambano dhidi ya matumizi na usafirishaji haramu wa mihadarati, kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni haki kwa ajili ya afya na afya kwa ajili ya haki. Katika mahojiano yangu ya awali kwenye studio zetu za hapa mjini NewYork na daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo na uti wa mgongo Dr. Juma Magogo Mzimbiri aliyeko masomoni hapa Marekani, amenieleza mihadarati inafanya nini ikiingia katika ubongo wa binadamu.
Tatizo hili la mihadarati linaonekana kwamba linaathiri sana sehemu ya ubongo ambao uko karibu na sehemu ya chini ya ubongo, tunaita skull base, au ni eneo la karibu ya sikio la mtu. Kwa ndani pale kwenye ubongo kuna sehemu ya ubongo inaitwa temporal lobe. Sehemu hii ya ubongo wa temporal lobe kuna sehemu nyingine ndani yake inayoitwa limbic system. Limbic system ni kisehemu katika ubongo wa temporal ambacho kina kazi tofauti tofauti. Miongoni mwa kazi zake ni katika kuhifadhi kumbukumbu za muda uliopita mchache, muda mchache uliopita, tunaita recent memories. Lakini vile vile ni sehemu inayohusika na hisia, utambuzi wa hisia kama vile kufurahi ama kusikitika. Lakini vile vile ni sehemu ambayo inahusika na kwenye utambuzi wa fahamu za harufu ama ladha. Na vile vile katika tunaita baadhi ya Tunaita sexual activity, yani hisia za mahusiano au za kimapenzi. Hii sehemu ni katika sehemu ya ubongo ambayo inahusika na hivi vitu. Sasa tatizo la mihadarati linakuja kwamba linaingilia mfumo wa taarifa katika eneo hili, na likiingilia sehemu hii, basi zile kazi zote ambazo zilikuwa zikifanywa na limbic system zinakuwa zinafanya kazi tofauti au kinyume na vile inavyotakikana. Kwamba katika lugha nyepesi ni kwamba inakuwa vigezo na masharti havizingatiwi katika ile kazi yake. Kwa hiyo zinaingilia ile kazi. Kwa mfano, endapo ilikuwa ni sehemu ya kuhisi furaha, basi huyu mtu anaweza akaanza kuhisi huzuni. Ama kama endapo ilikuwa ni sehemu ya kuhisi huzuni, huyu mtu anaweza akaanza kusikia furaha, tena furaha ya hali ya juu. Katika lugha ya wenzetu anaita euphoria, furaha iliyopita, iliyopitiliza, ambapo kwa kawaida, utambuzi wa kawaida, mtu atashindwa kuelewa huyu amefurahishwa na kitu gani.
Na ni kwa nini watumiaji wa madawa ya kulevya huongeza kiwango cha dawa kadri muda unavyosogea? Daktari anaeleza.
Kikubwa ni kwamba hii mihadarati ina athari zake zinakuwa zinaongezeka siku baada ya siku. Kwa kadri mtu anavyozidi kutumia mihadarati, basi na ile threshold au kile kiwango cha chini cha mihadarati kinazidi kupanda ili aweze kufikia ile ile hisia aliyokuwa anaipata. Kama pengine jana alikuwa anahitaji dozi kidonge kimoja mfano, sijui lugha yao wanaotumia katika utumiaji wa madawa ya kulevya, lakini mara nyingi wanatumia kete. Lakini kwa mfano kama kete moja ilikuwa imletee furaha, utakuta baada ya mwezi mmoja kete ile moja haitoshi kumletea ile furaha, inabidi aongeze ili kupata ile furaha ambayo alikuwa akisikia. Lakini siku inavyozidi kwenda tena, miezi 6 baadaye atahama kutoka kwenye kete moja kwenda kete mbili, baadaye atakwenda kuishia kete tatu, na atazidi kuongeza na kuongeza. Wakati huo huo anasababisha athari nyingi kwenye mwili, si tu kwenye ubongo, kwenye mwili, kwa maana kwamba hata mfumo mzima wa mapigo ya moyo unaanza kwenda mbio na vitu kama hivyo vingine vinaathirika.
Punde ni mashinani. Leo tunaelekea nchini Kenya na tunakutana na kijana Mumbi Ndung'u, mwanzilishi wa shirika la Ibua ambalo ni jukwaa linalounganisha vijana kwa lengo la kusongesha mbele SDGs. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Kuelekea siku ya biashara ndogo na za kati SMEs hapo kesho, Umoja wa Mataifa umetaka uwekezaji zaidi kwenye biashara hizo kwa kuwa ndio msingi wa kufanikisha malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Flora Nducha na maelezo zaidi.
Kituo cha biashara cha kimataifa ITC, ambacho ni ofisi tanzu ya kamati ya biashara na maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNCTAD, imesema hayo kupitia ripoti yake mpya iliyotolewa wiki hii ikisema kuwa msisitizo ni biashara ndogo na za kati kwa kuzingatia mambo makuu manne. Mkurugenzi mtendaji wa ITC Arancha Gonzalez akitaja mambo hayo yaliyomo kwenye ripoti hiyo iliyopatiwa jina mtazamo wa biashara ndogo na za kati mwaka 2019, fedha nyingi kwa biashara ndogo kufikisha SDGs. Ametaja mosi ni kwamba kwa kuongeza ushindani wa biashara ndogo na za kati kupitia ongezeko la uwekezaji wanachochea fursa za ajira na pia ujira, na kwamba
Number two, because if we work On business practices, more sustainable production.
Namba mbili, iwapo tutawekeza kwenye SMEs itaboresha utendaji wa kibiashara na uzalishaji endelevu.
Number three, because if you invest in SMEs, it has positive impact in other sectors of the economy, in health, in water, in food, in education, in the form of more innovation, more diversification.
Tatu, ukiwekeza kwenye SMEs itakuwa na athari chanya kwenye sekta nyingine kama afya, maji, chakula na elimu. Na namba nne, itakuwa na matokeo chanya kwenye uchumi wa ndani kwa kuwa na ubunifu zaidi.
Bi Gonzalez amesema kuwa biashara ndogo na za kati katika nchi zinazoendelea zikipatiwa nyongeza ya dola trilioni 1 zitafanikisha SDGs kwa asilimia 60, wakati huu ambapo pengo la ufadhili ni dola trilioni 5. Amesema uwekezaji huo wa kuongeza ushindani kwenye biashara ndogo na za kati utalenga zaidi malengo mawili ambayo ni lengo namba 8 la ajira zenye utu na lengo namba 9 kuhusu ubunifu, lakini malengo hayo yana manufaa kwa malengo mengine kama vile kutokomeza njaa, kutokomeza umasikini na usawa wa kijinsia. Takwimu zinaonyesha kuwa biashara ndogo na za kati, ziwe rasmi au si rasmi, zinachangia asilimia 90 ya kampuni zote duniani na kwa wastani huajiri asilimia kati ya 60 na 70 ya nguvu kazi, na mchango wake kwenye pato la ndani la nchi ni asilimia 50.
Na sasa ni mashinani, namkaribisha Mumbi Ndung'u, mwanzilishi wa shirika la Ibua kutoka Kenya, ambaye anazungumzia moja ya miradi ambayo wameibuni kuwasaidia wanawake wa mashinani kuweza kujipatia kipato, wakati huo huo wakilinda mazingira.
Mradi moja ambao tumeweza kusaidia katika sana sana wanawake wa mashinani ni ule wa kutengeneza mkaa kutumia mabaki ya mbao na kinyesi cha ng'ombe. Na sana sana mradi huu ni wa kusaidia kulinda mazingira ili watu wawache kukata miti na kushughulikia tu mazingira kijumla, pia wa kupatia watu nishati mbadala. Na tumeona kwamba ni jambo ambalo wanawake sana sana wanapenda kufanya kazi na mikono yao. Kwa hivyo ni jambo ambalo wanapenda, wanafurahia kufanya na pia kuwafunza wenzao. Kwa hivyo biashara kama hii sana sana ni rahisi kuiendeleza kwa sababu ukipata wanawake watatu ambao wanaelewa kufanya hili jambo, wametoka eneo fulani, wanaweza kuwafundisha wanawake wengine, na hivyo polepole unaendelesha biashara kubwa ambayo wakikuja pamoja wanaweza kuuza bidhaa zao hata kwa makampuni makubwa ambayo yamekuwa yakitumia miti na kuni, ili yaache kutumia kuni waanze kutumia nishati hii mbadala.
Sana kwa maoni hayo, na wakati ni ukuta hadi hapo kesho. Na tamatisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka NewYork.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.